Kwani unashindwa kusimama kwenye msimamo wako kama mwanaume? Mlinda familia yako, mwangalie dada yako. Umekaa tu kama vile nini? Kwani umepooza wewe Baraka kama ng'ombe alikosa chanjo wewe?
Wewe Fau, mbona una tabia mbaya? Yaani dakika moja tu nilikuacha humu ndani, umeweza kuingiza mwanaume ndani ya nyumba kakako.
Mke wa kakako umemfanyia nini mpaka akupige?
Nimfanyie jambo gani? Nimfanyie jambo gani? Afu shemeji usinzingue, umesikia?
Alafu kwanza nataka nikuulize, wewe kwa nini usikae kwako? Kwa nini unakuja kuja hapa? Si ukae kwako, si umeolewa, si ukakae nyumbani kwako? Sasa sikiliza, hapa utaondoka. Na wewe.
Wa, vipi?
Safi.
Afu nyie sikilizeni niwaambie, sawa? Sister yangu kuolewa katika hii familia yenu, msifikiri ana njaa au tuna njaa, ana shida, anaishi fresh tu home. Kwa hiyo mnamletea habari gani nyinyi?
Eh bwana, vipi wewe?
Vipi nini mjinga? Wewe unazingua mimi wewe? Eh?
Niachie bro.
Kaka mwache. Nini unafanya kaka? Utamua mtoto wa watu. Eh? Kuna nini?
Oya, nitakuja kuwapasua mnajua, sawa eh? Sipendi habari za kimiayusho.
Ah, kaka, nini unafanya? Eh? Utakuja kumuua mtoto wa watu upate manake si wewe. Utaenda jela kaka. Eh?
Sikia sister. Kumbe unaishi hapo unaonewa oneo, unanyanyaswa, sijui unapigwa. Wewe umekaa umetulia tu, mikausho tu. Habari gani unaleta sister? Wewe una njaa wewe. Eh?
Kaka, wewe aliyekuambia mimi nanyanyasika ni nani? Eh? Aliyekuambia mimi nateseka kwenye ndoa yangu ni nani? Mimi ndoa yangu naishi kwa amani na furaha na upendo. Sijawahi kunyanyasika kwenye ndoa yangu. Mimi nashangaa unavyoleta maneno kwamba mimi nanyanyasika, nani akakwambia?
Ah, kwa wale wanaambia wamenidanganya, sio?
Sasa wewe kaka, unasikiza maneno ya watu, unasikiza maneno yangu? Lini nimekuja nikakwambia mimi nateseka kwenye ndoa yangu? Mimi ndoa yangu ina amani na furaha tele.
Sikia sister, kama unanificha, wewe nifiche. Wewe kaa hapo unyanyasike nini, utajua mwenyewe. Alafu wewe waambie wale dada zako wala waeleweki, wale wanaenda wanarudi, mimi sielewi. Sawa? Nitakuja kuwazingua.
Alafu wewe, haya yote mmetafuta nyie. Yaani chokochoko zenu zote hizi mmeona yaliyotokea. Utakuja kuvunjwa wewe. Kawaambie wenzako. Yule mwenzenu yule mwenda wazimu yule, kichwa chake hakipo sawa. Nyie ingieni kwenye 18 zake. Ingieni kwenye nafasi yake. Atakuja kuwavunja. Hey. Na bora wifi yangu nimekukuta. Wifi, samani nilikuwa nakuja kwako, nashukuru nimekukuta. Yaani mguu huu ulikuwa wa kwako.
Shida.
Hivi kweli wifi, wewe ninayekuamini mwanamke mwenzangu wa kutoka hapa kwenda kumtafutia Shukuru mwanamke kweli? Eh? Hivi unadhani unafanya hilo jambo la sawa kweli? Yaani wa kunifitini mimi kwa Shukuru aniache mimi umtafutie mwanamke mwingine?
Jamani. Nicheke mimi nenepe nikonde nina magumu gani? Hebu kwanza niweke ndoo chini vizuri. Hivi Amina Kadara mwenyewe unamjua au umesikia tu? Amina mzuri. Yaani mtoto anaita, ana shepu, mweupe upeke laini moja kwa moja. Sio wewe weupe wa kupapachia papachia. Sisi unamtafutia kaka yako mwanamke? Ndio. Nimemtafutia kakaangu mwanamke kwa sababu wewe sio mwanamke. Una roho mbaya, mgombanishi, mfitinishi. Wewe sio wa kukaa na familia yetu. Amina anajitambua, mwanamke anajistiri, anajua umuhimu wa familia na anajua familia ya Shukuru ipaje na anajua jinsi ya kuitunza. Wewe umekitunza nini kwenye familia yetu?
Zaidi ya roho mbaya tu na fitina kunyanyasa dogo zangu. Wewe una nini nakuuliza?
Pili, mimi siwezi kuongea sana. Najua wewe unapiga pepe. Mwanamke anayejielewa huwa ana stara za kuzungumza. Sasa mimi siji hapa kubishana na wewe. Kilichonileta hapa ni kuongea tu na wewe. Tabia hiyo uache, kwa sababu unavyonifitinisha mimi nashukuru. Unataka kuoe wewe? Eh? Au huyo mwanamke unayemtafutia unadhani kwamba ndio mwanamke sahihi kwake?
Bibi we, mimi ndio nilishakufanyia na ndio naongea. Kwa sababu wewe ungekuwa mwanamke unajitambua kweli, unajua maana ya familia, usingonyanyasa wadogo zangu. Wale ni maifi zako. Kwa nini wanyanyase? Pale kwa kaka yao, wewe ndio wifi yao. Unaambiwa ukipenda boga, penda na ua lake. Sisi ndio maua unatakiwa utupende. Ndio kwanza unaonyesha roho mbaya wewe mwanamke. Mimi sikutaki. Pale kwa kaka yangu sikutaki kwa sababu wewe sio mwanamke, mchawi wewe. Lo,
Unajisahau sana Pili. Yaani unasahau kwamba mimi tumetoka wapi na wewe. Mangapi unalilia shida na kusaidia? Eh? Najidhiki najinyima kwa sababu yako wewe na familia yako na mumeo. Eh? Afu leo unanichukulia poa tu. Yaani unaniona kama yani mwanamke ambaye sijielewi, sijitambui. Hivi mimi ningekuwa na roho mbaya ningekuwa nakusaidia?
Kwa hiyo we Sauda, wewe ndio umeamua kunitusi na kunizalilisha, si ndio? Yaani yale ulionifanyia nyuma leo ndio unayakumbusha. Na maana unanitangazia. Mimi nimekufanyia mangapi? Eh? Kukubali kuolewa tu na kakangu pia nimekustiri na nimekusaidia au sijakusaidia? Mimi nimekusaidia mangapi na kuuliza mpaka leo uje kunisimanga eti kwa sababu eti nilikupa unga, nilikupa mchele, nilijiziki wewe na mume wako. Kwani kusaidiana si kawaida tu? We mpumbavu nini? Kwani basi watangazie watu wote wajue kama ulinisaidia. Watangazie watu wajue kama unisaidia au nikusaidie. Jamani wifi yangu alinisaidia unga, mchele, leo anaamua kunizalilisha hadharani. Sasa kabla hajasema anasema mimi alinisaidia. Haya, nishakutangazia, unasemaje?
Unasahau mimi na kakako tumetoka wapi? Tumeanza sifuri mpaka pale tulipofika. Sasa nakuambia hivi, kabla hujanyanyua kinywa chako. Katika ule mji mimi sitoki ng'o, na ndio kwanza nishafika. Yaani kama ni tembo ndio kashatia mkonga wake, na kama ni meli ndio ishatia nanga. Mimi pale sitoki. Hata uje na greda haunitoi.
Eti umefika. Kama kweli mwanamke unajiamini, umesimama imara, mbona umekuja kulalamika? Eh? Kwa sababu unajua kabisa wewe sasa hivi jimbo linachukuliwa. Jimbo lile alikutaki, lina mgombea mwingine, kwani lazima? Eti umekuja nalalamika sasa eti najiamini, nanga imetua, nanga imetua, ungekuja kwangu kulalamika. Si unataka nikusaidie? Msaada hakuna, mimi unaniambia mimi ndio sitaki sasa. Bibi, limeng'oka mbuyu kati umechimbuliwa na tingatinga itakuwa wewe. Wewe nani? Ushindwe kung'oka pale. Pale utatoka. Kama mimi sio Pili, pale utabaki. Kama mimi Pili Maboga, pale utatoka. Hiyo nakupa. Baki na maisha yako. Hebu toka hapa mbele yangu.
Kabla sijaondoka pale sitoki. Yaani kama vile vimali vile ulivyoviona ndo unavitolea tolea macho. Pale bibi sitoki. Na ndio kwanza nishafika.
Bwana we.
Kwa taarifa yako sasa, siondoki na kakako kwanza ndio nishamshika.
Wewe nani? Umemshika wapi leo? Kwa taarifa yako, jimbo tayari lina mgombea, wewe baki na maisha yako leo.
Dada zangu mimi nimewaita, nimekuja hapa. Yaani mambo yameshakuwa too much. Mimi siwezi tena kuwaficha. Yaani yule mwanamke ameshanishinda.
Unaona?
Dada, mimi niko uchi kijiji kizima.
Jamani mdogo wangu, la.
Yaani ni aibu kijiji kizima. Hapa nilirudi nyumbani nikaona tu bora niache gari nje pale nije huku moja kwa moja dada. Ningeingia mule ningeweza hata kumuua yule mwanamke.
Bora hata ulivyojiepusha ndugu yangu, bora ulivyojiepusha.
Sasa ili kuwathibitishia, kwanza mimi yule simtaki, simtaki, simtaki na nimemchoka. Yaani na kuwathibitishia haya dada. Yaani naandika talaka hapa hapa. Na ikiwezekana talaka hii ipelekewe, yaani nikirudi mimi nisimkute.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, nashukuru Mungu, dua langu umelipokea. Akili yake kakangu imepanuka, ameelewa kinachomtokea kwa mke wake, mwanamke nyoka yule. Mimi nachoshukuru ndugu yangu kwa kuelewa. Yule mwanamke CEO, yule mwanamke mchawi. Kuna kuelekea wewe ungekuwa unaelekea pabaya, kwa Kwa sababu sisi ndugu zako hatuwezi kukuona wewe unateketea, tutakuangalia tu. Hivi umeliona hilo eh? Yaani kama umeliona kaka yangu, nasema mimi nashukuru Mungu. Umejiepusha kwenye janga kubwa. Yule sio mwanamke. Jamani.
Leta karatasi.
Naleta karatasi. Nakwambia daftari lipo.
Kaka, mimi nilikuwa nakwambia wifi alikuwa mchoyo yule. Anakula michipsi ndani. Si ndo analetewa na huyo bwanake? Michipsi, mikuku, miyai. Basi hata kusema nikatie hata kidogo. Hamna, anajificha ficha ndani. Wifi alikuwa mbaya.
Sikujua hayo yote mdogo wangu, nilikuwa kama
Haya. Daftari hili hapa, peni hapa. Na daftari tunaenda wote bila shida.
Tukitoka hapa tunaenda wote.
Haya, gandamizia vizuri wasiseme oh maandishi hayaonekani yamekwama kwama. Andika herufi zionekane. Hala. Haya. Wewe toka humo ndani wewe mbwa wewe. Wewe kijuso, toka humo ndani. Toka. Toka nje. Toka.
Kuna nini?
Toka nje, kuna nini nini? Haya, bibi, fungasha kila kilicho chako kwenu. Utajua wewe kama kwenda kulima, kufanya kazi za ndani, kwenda kufanya kazi kwa Wahindi, sisi haituhusu. Hapa hatukutaki. Kaka yetu hakutaki. Hatukutaki sisi wala nani.
Jamani, mume wangu, mbona mimi sielewi? Kuna nini?
Mume wangu kuna nini?
Sina.
Ukijui? Ukijui ulichokifanya? Ukijui?
Mimi sina mengi.
Kaka mpe talaka yake.
Chukua.
Shika bana.
Hataki. Shika. Bibi, hapa kwetu tumekuchoka, hatukutaki mwanamke una roho mbaya, una hila. Familia yetu hakutaki kujumla, sisi hatukutaki, kaka yetu hakutaki, yani wote kiufupi hatukutaki.
Mume wangu. Mume wangu mimi nimefanyaje? Naomba unisamehe.
Dada, shetani kawa malaika.
Mama yangu, bibi unaharibu magoti yako bure, miguu yako itatoka sugu. Wewe umepewa talaka, ondoka kwenu.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Akusamee? Hey, hapo usamehi.
Muache kwanza, tumpe nafasi kwanza. Jamani, naomba tumpe nafasi viongozi wangu. Haya, jitetee. Kaziba masikio. Wewe nini, twende tukamchukulia mizigo yake. Wewe, haya mizigo yako tunaenda kukuchukulia, tunakuletea nje. Si utaki kwenda kuchukua mwenyewe kwa hiari yako. Muangalie kwanza.
Ila
Wewe. Twende mdogo wangu, twende mdogo wangu, twende.
Roho inaniuma sana kwa yale aliyofanyia shemeji.
Wewe roho inakuuma kuliko mimi. Roho inakuuma kwa sababu yeye ameondoka. Mambo alikuwa anayafanya ni mazuri. Mtu amenisaliti, alikuwa anampiga mdogo wangu, anawanyima nyinyi chakula, afu useme roho inakuuma.
Sio kweli kaka, shemeji hajawahi kukusaliti wala sisi kutunyima chakula.
Unasema hajawahi kuwanyima chakula wakati kwenye kikao siku ile wewe ulikuwa pale unaulizwa na unaitikia. Leo unaniambia tena hajawahi kukunyima chakula.
Pale niliogopa tu, lakini kusema ukweli vyote hivyo shemeji hajawahi kuvifanya.
Kwa hiyo ina maana unataka kusema alikuwa hanyimi chakula na wala ya kumpiga Fau.
Hapana, hakupigwa. Yaani zile ni mbinu tu walizokuwa wanazipanga ili wao wabaki hapa.
Kwa hiyo yale yote tuhuma zote zilizokuwa zinamkabili shemeji yako ina maana unataka kusema ni uongo?
Na tangia alipoondoka shemeji, Fawa bado anaendelea na ile tabia yake ya kuingiza wanaume ndani.
Fau. Yeah.
Kaeni vizuri. Kaa vizuri wewe. Sister, hao ndo walioniambia waombea.
Kaka, hata mimi hao ndio kuni nyumbani kwangu kuliko umbea wa Amina Kadaya na huyo mganga na Soropembe.
Naomba mniambie Nasoro Pembe ni nani na Amina Kadala ni nani?
Ala, tunasema Waswahili wanasema mtaji wa maskini nguvu zake. Ala, sisi sasa mtaji wetu ni umbea wetu.
Tunapetea riziki. Ule ni mpango tulikuwa umesukwa, huyo Amina Kalala na huyo Nasolo Pembe. Hizo ni akili za watu wawili tu.
Mmepewa bei gani?
Huyo hapa kapewa 10,000.
Wewe mwenyewe umepewa 10,000.
Kila mtu kapewa lateni lateni.
Ina maana nyie mmekuja kuvunja ndoa yangu kwa sababu ya shilingi 20,000?
Ala nyingi hiyo kwa usawa huu.
Nye nini? Fanyeni kazi za kufanya nyie watu wa kiume nyie.
Basi shemeji, mimi naona tusikie huko. Hawa nao ni binadamu, mambo yametoka kwa uzuri kwetu, tumeshajua. Wewe wasamehe.
Ni wapumbavu nini? Ah, tokeni hapa.
Asante kaka. Anaona moyo peke yako lakini sio hili.
Bwana shemeji,
Ndio.
licha ya hayo yote yaliyotokea, lakini mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumwomba mke wangu samahani.
Ah, sawa shemu, hujakosea, ni haki yako. Isipokuwa shemeji yangu umefeli kitu kimoja tu, kusikiliza maneno ya watu. Maneno ya watu changanya na yako. Sio unamwacha mke wako kwa maneno tu ya watu, maneno ya ndugu. Hapa kijijini watu hawapendani. Sawa shemu? Kwa usipokuwa makini utaoa, utaacha. Kila siku utakuwa unafanya kazi ya kuoa na kuacha tu. Ila kwa hilo mimi sina maongezi shemu. Kutokana sister mwenyewe yupo hapa, kama atarizia basi haina shida.
Mke wangu, mimi nimegundua yale yote yalikuwa tu ni unafiki wa ndugu zangu. Kwa nakuomba unisamehe.
Kaka, hivi mimi nitamwamini vipi huyu? Niondoke hapa niende nikaishi nyumbani kwake, hali ya kuwa nyumba yake ilikuwa inawaka moto. Nitaamini vipi usalama wangu?
Utakuwa salama, mimi wale wote nimeshawafukuza. Yaani baada ya kugundua kila kitu nimeshafukuza kila mtu. Niko tu mwenyewe, yaani utakuwa salama kabisa.
Umeona? Kama ushafukuzwa kila mtu basi sawa, unaweza kaenda ukaishi. Hapa kijijini watu hawapendani, vidudu mtu kibao, longo longo nyingi. Alafu shemu, mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi mzee wenu ameshawahi kumiliki gari? Sasa ndo napata picha. Ndio maana wadogo zako washamba sana wa gari. Yaani ulivyoona umenunua gari tu basi vurugu tafrani. Sijapata kuona kabisa. Sio ile mkubwa hajulikani anaenda anarudi. Yaani vurugu tupu.
Kaka, kiukweli siku ambayo mimi naachana na mume wangu niliumia sana, kwa sababu mimi toka nimeolewa nashukuru sijawahi kugombana naye. Kwa hiyo niliwaza sana nimemkosea kitu gani kikubwa mpaka ifikie hatua mimi kunipa talaka. Mimi nilishangaa tu siku hiyo ananipa talaka. Ila kwa sababu tumeshajua haya ilikuwa ni mipango ya watu walipanga kuvuruga ndoa yetu, mimi sina budi kumsamehe mume wangu. Mume wangu, mimi nimekusamehe. Nipo tayari kurudi nyumbani.